Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watanzania wenzangu, siku hii ya leo ambayo kwa tarehe ya Kiislamu ni sawasawa na mwezi 28 au 28 Safar mfungo 5, ni mwezi ambao na siku ambayo tunakumbuka kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kiongozi wa umma, kiongozi wa ulimwengu. Kifo hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kina mengi ya kuweza kuyasoma na kuyakumbuka kuhusiana na Mtume, lakini tutataja mambo matano nyeti na muhimu na mazito. Jambo la kwanza, Sayyiduna Muhammad katika mambo ambayo ametumwa kwa ajili yake ni huruma pamoja na upendo. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na naamini ya kwamba sisi kama Watanzania, lakini kama Waafrika na dunia, huruma leo inahitajika. Upendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama unahitajika mno katika jamii tuliyokuwa nayo, jamii iliyopoteza huruma, jamii iliyopoteza mshikamano, jamii iliyopoteza maelewano. Siku hii ya kumbukumbu ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, moja la kumwenzi Mtume ni jambo hili la huruma. Lakini jambo la pili la kukumbukwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika siku hii ya kifo chake ni jambo la maadili, jambo la tabia njema, jambo la akhlaq. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Kama kuna jambo la kulienzi kwa nguvu kubwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, basi ni jambo la maadili. Dunia imepoteza maadili, Waafrika wamepoteza mila zao, wamepoteza desturi zao, wamepoteza taratibu zao. Hili ni kwa sababu wametoka katika maadili. Na ndugu zangu wapendwa, maadili kwanza yanaanza kwa ngazi ya familia, ndiyo yanakuja ngazi nyingine mpaka ngazi ya mamlaka. Jambo la tatu ambalo ni muhimu mno la kukumbukwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni jambo la umoja. Tumemuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipokuwa Makka alivyong'ang'ania umoja wa maswahaba wake. Alipokuwa Madina akapambania umoja wa watu wake, Ausi na Khazraji pamoja na Muhajirina na Ansar. Kwa hivyo Mtume alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha Waislamu wanakuwa kitu kimoja, Waislamu wanakuwa na mshikamano, Waislamu wanapendana na wanafanya mambo yao kwa pamoja. Sisi kama Watanzania, siku hii ya leo, mmoja katika jambo la kukumbukwa Mtume katika nchi hii na ni muhimu mno, ni umoja kati ya Waislamu wote, Mashia, Masuni na madhehebu nyingine. Umefika muda wa kukaa pamoja kama watu wa chumba, wa nyumba moja, watu wa mahala pamoja. Lakini jambo jingine la nne na ambalo ni kubwa na muhimu ni umoja wetu wa kitaifa. Sisi kama Watanzania, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatueleza ya kwamba hubbul watani min al-iman, mtu kupenda nchi yake ni katika imani. Kama kuna jambo la kuenziwa hususan kwenye kipindi tulichokuwa nacho kwa Watanzania, ni jambo la umoja wetu wa kitaifa, ni jambo la umoja wa dini zetu zote bila kubaguana, ima Uislamu au Ukristo au dini nyingine yoyote. Na naamini ya kwamba umoja wetu wa kitaifa, umoja wetu kama Watanzania ndiyo sababu kubwa itakayoleta maendeleo, ndiyo sababu kubwa itakayoboresha hali zetu za Watanzania. Lakini jambo la mwisho ni umuhimu wa amani. Natambua ya kwamba hakuna wanadamu waliokosa malalamiko, lakini katika siku hii kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kama kuna jambo kubwa la kuenziwa Mtume ni jambo la amani. Kutafuta haki zetu tuzitafute kwa amani, malalamiko yetu tuyatafute kwa amani, mahubiri yetu yawe ni mahubiri ya amani, mambo yote amani iwe ndiyo mstari wa mbele.
Kwa sababu amani na utulivu na mshikamano ndiyo asasi, ndiyo msingi wa kila jambo linaloweza kwenda mbele. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye tunakumbuka leo hii kifo chake na inanasibiana na siku ya vijana. Vijana ndio wenye changamoto kubwa, vijana wao ndio walengwa. Kwa hiyo kubwa kwa vijana ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, vijana lazima wayasome mambo nje ya boksi, wayasome mambo nje ya haya wanayoyatambua. Kwa ibara nyingine, vijana wawe watafiti, vijana wazame, wasiyachukulie mambo juu juu. Vijana watakapoyachukulia mambo juu juu, huenda wakapoteza jambo lao kubwa kwa sababu ya kutoyajua mambo kwa undani. Lakini jambo la pili, vijana wanalengwa kwenye jambo la maadili na jambo la akhlaq. Kwa hivyo siku hii ya kumkumbuka Mtume na kifo cha Mtume, kama kuna jambo vijana la kulienzi, la kulivaa kisawasawa, ni jambo la maadili yao. Lakini mwisho, vijana wao ndiyo chachu ya maendeleo ya nchi. Kwa hivyo wasiwe sababu ya kuvuruga nchi yao, wawe sababu ya kuitengeneza nchi yao. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ajalie nchi yetu ni nchi ya amani, alete mshikamano katika nchi hii na umoja wetu, na nchi yetu irudi kwenye kuwa kisiwa cha amani. Lakini aliyekamata bendera hii ya amani, mama yetu Samia Suluhu Hassan Daktari, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki, ampe malaika watakaomlinda na aina zote za shari na mabalaa, lakini yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia waweze kuipeleka Tanzania yenye maendeleo mazito na makubwa na amani na mshikamano na umoja. Poleni sana kwa kifo cha Mtume Muhammad. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.